Septemba 11, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema kutengeneza mguso wa kudumu. Neno la msingi ni kutoka Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Nalo linasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Suala si unaishi muda mrefu kiasi gani, bali ni mguso gani unaofanya ndilo la msingi. Na Yesu alikuwa mfano kamili wa hilo. Hakuwa na maisha marefu duniani, lakini aliugusa ulimwengu kwa namna ya kipekee. Luka 3 mstari wa 23 inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30. Akiwa na miaka 33 alisulubiwa. Alihubiri na kufundisha kwa miaka 3 tu na akaubadilisha ulimwengu wote. Muda wote katika historia hakujawahi kutokea mtu mmoja ambaye amewahi kufanya au atakayekuja kugusa ulimwengu wote kama Yesu. Mpaka mfumo wote wa kumbukumbu na tarehe duniani kote kurudi nyuma na kusonga mbele unaandikwa kwa kumfuata yeye. Kipindi cha kuzaliwa kwake ndicho kinachotumika kuigawanya historia ya dunia, BC kabla ya Kristo au before Christ na AD baada ya Kristo, Anno Domini. Inashangaza. Aliishi na kudhihirisha utukufu wa Mungu katika siku zake alizoishi duniani. Alitembea juu ya maji, alizungumza na upepo na mawimbi, alifungua masikio ya viziwi, alifumbua macho yasiyoona, aliponya vilema na kufufua wafu. Alikufa na kufufuka na kufanya wokovu uwezekane kwa binadamu. Kitu kizuri ni kwamba yote aliyoyafanya aliyafanya kupitia Roho Mtakatifu. Katika Yohana 14 mstari wa 10 alisema, Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Na katika Yohana sura ya 8 mstari wa 38 alisema, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo. Yesu alitembea katika ushirika na umoja na Baba katika njia isiyo ya kawaida. Hakuna alichofanya bila nguvu za Roho Mtakatifu. Tuna uwezo ule ule ndani yetu kufanya kama yeye, kwa sababu Roho Mtakatifu ni yule yule ambaye alikuwa chanzo na asili ya Yesu, anaishi ndani yetu leo. Alisema katika Yohana sura ya 20 mstari wa 21, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Hii ina maana kwamba una mamlaka yake. Kwa hiyo acha maneno hayo ya kuchochee ndani, kufanya mguso, mabadiliko ya kudumu katika ulimwengu wako. Unaweza kufanya aliyoyafanya na kuwa mwenye kugusa wengi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Maombi. Mpendwa Baba, ni heshima kiasi gani hii kujua kuwa umenifanya mimi kuwa nuru katika ulimwengu wa giza, na nuru yangu inang'aa kila mahali. Kwa Roho Mtakatifu naugusa ulimwengu wangu kwa hekima na upendo wako leo. Natembea katika utukufu na ukamilifu, nikidhihirisha na kutumia mamlaka ya Roho. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayopata katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17, neno linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Na pia katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na kumtakasa kwa Roho Mtakatifu na nguvu na uwezo, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nguvu za Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.